Mungu wa pekee, Mungu wa mama mwanzilishi ambaye ana kusudi na lengo katika maishani mwetu siku ya leo, katika neno la maombi ya siku ya leo. Karibuni nyote mahali popote mlipo, tukaweze kuanza pamoja kumwabudu Mungu huyu, Mungu wa kweli. Karibuni sana wapendwa. Abudu Bwana moyo wangu, abudu Bwana. Abudu Bwana moyo wangu, abudu Bwana moyo wangu,
Moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu
abudu Bwana moyo wangu, abudu Bwana moyo wangu,
abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu
abudu Bwana, ninakuomba abudu Bwana moyo wangu,
abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu
abudu Bwana, ninakuomba abudu Bwana moyo wangu,
abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu
tumikia Bwana, ninakuomba abudu Bwana moyo wangu,
abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu
moyo tumikia Bwana, ninakuomba abudu Bwana moyo wangu,
abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu
moyo abudu Bwana moyo wangu, abudu Bwana moyo wangu,
abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu
abudu Bwana, ninakuomba abudu Bwana moyo wangu,
abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu.
moyo Ni wakati wa kumwabudu Mungu wa mama mwanzilishi kwa heshima, kwa utukufu wake. Tunaregesha sifa na utukufu kwake kwa mengi ambayo ametutendea, kwa mengi ambayo amekutendea. Hatuna budi kulitukuza jina lake, hatuna budi kuliinua, hatuna budi kumpatia sifa zote. Tuzidi kunyenyekea ili akaweza kutuinua. Ndio maana tunaabudu kutoka mioyoni mwetu, tukikumbuka mengi ambayo ametutendea na bado atatenda. Asante Yesu. Abudu Bwana moyo wangu, abudu Bwana moyo wangu,
Abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu
abudu Bwana moyo wangu, abudu Bwana moyo wangu,
abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu
tumikia Bwana
Yesu alisema tena utaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itakuweka huru.
Because Jesus said, you will know the truth, and the truth will deliver you.
Mpaka utakapofahamu kweli ya neno lile linalokusumbua, ufahamu kweli yake,
It's until you discern the truth of what is bothering you, you know the root cause.
ndio upumzike.
That's when you rest.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitu kinakusumbua, lakini ni mpaka utakapofahamu kweli ya masumbufu hayo,
There's something troubling you, but it's until you know the root cause of that suffering.
mpaka utakapojua ile kweli ya kile kinachokusumbua,
It's until you know the root cause of what is bothering you,
kile kinachokutatiza, ndipo Yesu anasema utapata uhuru.
what is complicating you. That's why Jesus says, you'll get the freedom or the liberty.
Maana ukisha ukijua kile kitu kitaondoka,
Because once you know it, that matter will go away from you.
hakitakuwa na wewe tena.
It will no longer abide with you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakitakuwa na wewe tena.
It will no longer stay in you.
Ndio sisi tumepewa nafasi nzuri.
That's why, for us, we've given a chance.
Kweli tulikuwa ndani ya giza kwa muda mrefu,
Truly, we were in darkness for a long time.
lakini ukija kwa Yesu sasa umekuja kwenye mwangaza.
But once you come to Jesus, you've come to the light.
Sasa unafundishwa, unafundishwa, unafundishwa hata ujue kwa nini ulikuwa kwa ile giza na kwa nini ulikuwa unatembea katika hiyo giza,
Now you are taught. You are taught. You are taught again. Till you know. Why were you in darkness? And why were you walking in darkness?
kisha bila kutaka kutoka huko.
Then suddenly you came out.
Kila siku unafurahia giza, kila siku unafurahia giza.
Every day, you are happy with the darkness. Every day, you are happy with the darkness.
Ufundishwe mpaka ujue
You are taught till you know this darkness here
hili giza hili ndio limekufanya una masumbufu haya yote.
is what has made you suffer all round.
Sasa ukikubali,
Now, once you accept,
ukitaka,
if you want,
maana Yesu alisema yeye alikuja kuokoa watu kweli, lakini anasema ni atakaye.
because Jesus said, he came to save people truly. But he says to one who wills.
Alikufa pale msalabani kwa ajili ya ulimwengu mzima, alafu anasema ni atakaye aje atoe maji ya uzima bure.
He died on the cross for the sake of the whole world. Then he says to one who wills, let him come and give the water of life freely.
Si afanye kulazimishwa.
Not to be forced. No.
Atakaye, ukitaka.
Whosoever wills. If you want, that is.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukitaka unaokolewa.
If you want, you'll be saved.